Angola wao, MPLA mara zote ilitaka kuionyesha dunia kwamba inaheshimu demokrasia. Ndio maana mara zote waliitisha uchaguzi. Waliitisha uchaguzi wakiamini kwamba kama UNITA pamoja na vikundi vingine vyote vinataka kuiongoza Angola, ni lazima viongoze kulingana na kura ambazo watapata katika uchaguzi. Wakati huo huo, UNITA iliamini kwamba chaguzi ambazo zilikuwa zinafanyika hazikuwa zinalenga katika kuwapa watu mtu ambaye wamemchagua, na wao walikuwa wakieleza kwamba ndani ya Angola kura sio kinachoamua nani amechaguliwa, bali yule anayetangaza anaamua ni nani ambaye anachaguliwa au ni nani aongoze. Kwa hiyo waliamini kwamba njia ya kidemokrasia, njia ya kupiga kura sio njia sahihi. Waliamini katika vita vya msituni, lakini vita vya msituni takriban hiyo miaka kuanzia mwaka 1975 mpaka mwaka 2002 na miaka baadaye miwili ya baadaye 2002, yani nazungumzia 2004, vilileta madhara makubwa sana kwa nchi ya Angola. Angola ilikuwa ni nchi ambayo isiyotawalika, na kwa kiwango kikubwa watu wengi walikufa, miundombinu waliharibu miundombinu UNITA, waliua watu wengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ina athari kubwa sana ile njia yao ambao waliamua kuitumia, njia ya kutumia mtutu wa bunduki ili kushika serikali. Na serikali ile ya Angola ilikuwa ni imara sana chini ya Dos Santos, mara nyingi iliweza kurudisha, kujibu mapigo na kulinda miundombinu na kuendelea kuwepo. Kwa hiyo vita havikuisaidia UNITA. Kwa hiyo nafikiri ni funzo kwa waasi wengine, kwa mfano wakati huu waasi wale wa Afrika ya Kati, Anti-Balaka, lakini kuna waasi wanaendelea huko wanaoitwa waasi hapo katika nchi ya Sudani ya Kusini chini ya Dr. Riek Machar, lakini kuna waasi pia mashariki na kaskazini, mashariki kaskazini mwa Kongo. Kwa hiyo mara zote vita vimeonekana kwa nyakati hizi huu wakati huu kihistoria vita vimekuwa havijawa na nguvu kubwa ya kuondoa serikali na kuweka serikali mpya. Mara nyingi ni mapinduzi ya kijeshi au mapinduzi ya umma ndio ambayo yameweza kuleta serikali mpya, tofauti na sanduku la kupiga kura. Tumeona mataifa takriban matano katika nchi za Afrika Magharibi zimeweza kubadilisha serikali, zimeleta serikali mpya. Unazungumzia kuanzia Ghana na nchi zinginezo na Ivory Coast. Zimeweza kuleta serikali mpya kwa njia ya kupiga kura. Lakini nchi ambazo wameshikilia silaha kutaka kuziondoa zile serikali ambazo zipo zimeendelea kuwepo, na kibaya zaidi ni kwamba viongozi ambao wameendelea kusalia madarakani wameendelea kutumia kisingizio kwamba tunapambana na waasi, tunapambana na hao watatuharibia nchi yetu. Wameendelea kubakia madarakani. Kwa hiyo nafikiri mbinu hii ya uasi ambayo UNITA waliamini kwamba ingewaletea mafanikio kwa nyakati hizi, nguvu ya historia inasukuma nyuma sana. Labda sanduku la kura, nguvu ya umma au mapinduzi ya kijeshi ndio yameonekana yakileta manufaa au yakiwezesha serikali mpya kuingia madarakani. Kwa hiyo nafikiri kuna somo ambalo sisi tunaweza kujifunza kama Waafrika au kama Watanzania.